Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mwenyekiti wa chemba hiyo Bwana Eliki Sichinga amesema utaratibu huo unalenga kujenga umoja miongoni mwa wafanyabiashara, kukuza mtandao wa kibiashara na kuweka mazingira bora ya majadiliano yasiyo rasmi baina ya sekta binafsi na wadau wa maendeleo.
Lengo la kuwa na vikao chai ni kujaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaaddress changamoto mbalimbali ambazo sekta binafsi inazikuta kwa mmoja mmoja. Baada ya hapo tunatoka na hoja ambazo tunaweza tukazipeleka katika vyombo husika ikiwemo Baraza la Biashara la Mkoa, Baraza la Biashara la Wilaya, pamoja na hata taasisi husika ambazo huenda zina uwezo wa kutatua changamoto hiyo. Na wakati mwingine hata kama hatujadili changamoto, lakini huwa tunakuwa na mada ambazo zinatoa elimu. Ukumbuke kwamba wafanyabiashara ni watu ambao wako bize, hawana nafasi ya kuingia darasani, hawana nafasi ya kwenda kwenye semina mbalimbali. Kwa hiyo tunatumia muda huo ambao ni lisali moja. Unaondoka nyumbani hujanywa chai, tunakutana hotelini, tunakunywa chai huku tukipata ama elimu ama tukiweza kuainisha changamoto mbalimbali, na tunatoka na maazimio ambayo yanakwenda sasa kwenye vituo ambavyo ni rasmi kwa ajili ya utatuzi wa changamoto hii.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wameeleza kufurahishwa na mpango huo, wakisema unawapa nafasi ya kufahamiana, kujifunza kutoka kwa wenzao na kupata mrejesho wa moja kwa moja kutoka kwa viongozi wa chemba hiyo kuhusu masuala muhimu ya kiuchumi.
Ni kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Mimi nimeshawahi kuhudhuria session moja kwa kupitia TCCIA. Pale sio tu kwamba mara nyingi watu huwa tunawaza kwamba twende sehemu ili tupate fedha, lakini hii ni fursa ambayo sio tu inakupa kuona fursa zilizopo ndani ya mkoa, lakini vile vile mtazungumza changamoto.
Lakini kwenye ile breakfast meeting, yani una muda mzuri, uwanja mpana, kwamba una uwezo wa kukaa na mtu na ukafahamiana na mtu ambaye hukufahamiana naye, kwamba tunapokutana hayupo mkuu wa mkoa, hayupo mkuu wa wilaya. Kwa hiyo pale hata uoga wale wenye hofu inaondoka, basi anapata mambo mengi kutoka kwa wafanyabiashara wengine.
Kwa hiyo hii breakfast meeting ina manufaa sana sana kwa biashara wote, kuanzia mbiashara mdogo na biashara wa kati na yule mkubwa.
Wafanyabiashara hao wameongeza kuwa utaratibu huo si tu unarahisisha mawasiliano, bali pia unawasaidia kupata taarifa muhimu kuhusu sera, sheria na fursa zilizopo katika muktadha wa biashara. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.